Yes, asante sana. Karibu tena, naendelea kufichua makaburi na nitahakikisha kwamba nakuletea habari zilizo kamili zinazowahusu Paula pamoja na mama yake huyo Kajala kuhusiana na mtoto wa Paula huyu hapa. Sasa hapa ilikuwa ni hospitalini. Kajala alikuwa tayari ameweza kufika hapo kwa ajili ya kuweza kumwangalia mtoto baada tu ya Paula kuweza kujifungua. Hii ni video ambayo pia imeweza kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Kajala akiwa amelala pembeni pamoja na mtoto wa Paula, yani mjukuu wake, baada tu ya Paula kuweza kujifungua. Kama ulivyoiona hiyo video hapo mwanzo nimekuwekea video hiyo ambayo ikimwonyesha Kajala baada tu ya Paula kuweza kujifungua mtoto wake wa kwanza, na Kajala alikuwa hapo kwa uangalizi mkubwa kuweza kulala na mjukuu wake pembeni kuweza tu ya mwanae huyo Paula kuweza kujifungua salama. Haya ni machimbo ambayo naendelea kufukunyua yale yote ambayo yameweza kujificha kuhusiana na mtoto wa Paula baada tu ya kuweza kujifungua. Wamekuwa ni wasili sana hii familia ya Marioo, hawataki kumweka mtoto hadharani, lakini sisi Bongo Mpya TV tunaendelea kufukunyua yale yote ambayo yameendelea kujificha nyuma ya pazia kuhusiana na mtoto wa Paula pamoja na mama wa mtoto ambaye ni Paula mwenyewe baada tu ya kuweza kujifungua kupata mtoto wake wa kwanza, kumletea mama yake Kajala mjukuu, hatimaye Kajala na yeye kuweza kuitwa bibi sasa, kuweza kufurahia kwa wakati huu ambao Paula amekuwa mama bora ambaye ameendelea kumlea na kumtunza mtoto wake katika maadili yaliyo mema baada tu ya kuweza kumpata mtoto wake wa kwanza kabisa First Born, kuweza kumfurahisha mume wake huyo Marioo kumletea mtoto wa kike. Hizi ni habari motomoto ambazo zimeendelea kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni baada tu ya mjomba wake na Paula ambaye ni Juma Lokole kuweza kufika hapo nyumbani kwa ajili ya kwenda kumwangalia mtoto, kwenda kumtazama mtoto, kumpelekea zawadi mbalimbali. Hichi kipindi ambacho Paula bado yuko ndani anakula uzazi, mama yake ndiye mtu wa karibu sana kuweza kumwangalia na kumpa mahitaji mbalimbali, kumhudumia kwa hichi kipindi ambacho Paula bado ni mzazi na anakula uzazi, kuhudumiwa mambo ya chakula, mambo ya kuoga, kumwogesha mtoto, huduma mbalimbali ambazo mama mzazi huwa anazihitaji pindi tu anapokuwa amejifungua mtoto wake, basi lazima awe na mtu ambaye atakuwa naye karibu kwa ajili ya kuweza kumpatia huduma mbalimbali. Kajala ndiye mama mzazi wa Paula na ndiye bibi wa mtoto wa Paula, hivyo lazima awepo hapo kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawa. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Asante kuendelea kuwa nami.